Wanaoondoka kanisani kwako wote sio wahasi. Kuna wengine wameondoka kwa sababu Mungu ametaka waondoke kwenye maisha yako. Epuka kuamini kwamba kila aliyeondoka kwenye maisha yako mahali alikokwenda hatofanikiwa. Acha kukasirika na kugombana na waumini wenzako kwa sababu mshirika wako amehamia kwenye makanisa yao. Huyo mshirika kesho anaweza rudi na wewe tayari umeshagombana na watumishi wenzio kwa ajili yake. Utaweka uso wako wapi? Washirika wa kanisa lako sio mali yako, bali ni mali ya Mungu. Fikiria sana ufalme wa Mungu kuliko kufikiria maslahi yako na mfuko wako. Ni utoto kabisa kabisa kumfanyia kampeni mbaya mtu ambaye muliwahi kutumika pamoja. Kisa tu mmeachana, unabaki unamfanyia kampeni mbaya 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 asifanikiwe kwenye maisha yake. Ni utoto kabisa kiutumishi. Ikiwa unaamini kwamba Mungu yuko pamoja nawe, amini pia kwamba Mungu yuko pamoja na mwingine. Usibaki ukiamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe peke yako. Mungu ana watu wengi na Mungu ni wa wote. Ikiwa ulifurahi muumini wa kanisa lingine alipohamia kanisani kwako, furahi vile vile muumini wa kanisa lako anapohamia kwenye kanisa lingine, maana yote ni kazi ya Mungu. Mtu akihama na kuondoka kanisani kwako na kuhamia kanisa lingine, sio kwamba wewe hujui kulea, wala sio kwamba wewe huna upako. Hata wakati wa Yesu wapo waliokula mikate na samaki na baada hapo wakatawanyika, kila mtu akafuata njia zake na wengine akarudi kwenye dini zao. Kwa hiyo jipe moyo, acha kujiona kwamba wewe huwezi lolote, acha kujiona kwamba hufai. Unafaa hata kama watu wameondoka kwenye huduma yako, unafaa. Jitahidi sana kuachilia waumini waliokuwa kiroho. Usiendelee kuwafanya watu wazima kuwa watoto wadogo. Wanapokuwa kiroho, wape majukumu nao waende wakazae, ili ufalme wa Mungu uendelee kutanuka. Kuna mengi katika huduma Mungu yaruhusu ili injili iendelee. Mapito ulionayo yumkini Mungu ameyaruhusu ili injili iendelee. Watu wamekukimbia, Mungu ameruhusu ili waende wakapande makanisa huko walikoelekea. Usikate tamaa, songa mbele, usirudi nyuma. Hata katika yale ambayo yanasumbua moyo wako, songa mbele. Wakati mwingine huduma inayumba, ulikuwa na watu wameondoka, umebaki na wachache. Wale wachache ndio Mungu aliokusudia kwenye utumishi wako na kwenye huduma yako. Songa mbele, usikate tamaa, songa mbele, usirudi nyuma, kaza buti. Wakati mwingine Mungu ruhusu watu waondoke, alafu leta watu wengine wenye nguvu kuliko wale walioondoka. Songa mbele, usikate tamaa. Wakati mwingine watu huondoka kwenye utumishi wako, unajiuliza imekuwaje? Sijui kulea, sijui kuhubiri, sijui kuomba, sijui kufundisha. Unajua kufundisha, lakini Mungu ameruhusu waondoke. Jipe moyo, usikate tamaa, usiogope chochote. Mungu yuko pamoja nawe. Hata kama wote wakiondoka, wale wachache utakaobaki nao watakuinua tena, na utaona mkono wa Bwana ukikuinua na kukubariki. Amen.